Na kitu kingine nataka niambie baadhi ya kina mama wale ambao hawajaolewa. Ndugu zangu, ndoa ukipata ndoa nzuri ni pepo ya dunia kwa mwanamke pia kwa mwanaume. Mwanamke ule ambaye hajaolewa, umepitwa ndugu yangu. Hujaoga maji ya saba, umepitwa. Kuna baadhi ya wanawake wanajiita wazuri, wanajiita wana shepu, ila maji ya saba wajayaoga. Maji ya siku saba ndani, unaogeshwa kwa kanga, umeshayaoga hayo maji. Basi we si mzuri, sababu mzuri ni ule ambaye amepitia kwenye ndoa, especially wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wakajenga ndoa zao. Ndugu zangu, ukipata mme wa heri ni pepo ya dunia, asikudanganyi mtu. Kwa hiyo ambao hamjaoga maji ya saba, mmepitwa. Mama lao anawaambia oleweni na nyie muoge maji ya saba, yana raha yake. Mpo mashosti zangu, mnavaa kanga ya maji ya saba ya kuogeshwa, unaogeshwa kwa kanga, una somo. Kazi kwenu ndugu zangu. Uzuri wa mwanamke kwanza kuwa na bahati na nyota, ndio uzuri wa mwanamke, nyota ing'ae, sio uzuri wa mdomo tu, mi mzuri, mi mzuri, inahusu. Uzuri wa mwanamke kwanza nyota, nyota iwe yenye kung'aa, upate mume mwema na uwe na pesa, ndio uzuri wa mwanamke. Wewe utajita mzuri, huna hata shilingi kwenye kipochi, unajita mzuri huna mume, unajita mzuri huna kitu, inahusu. Ndugu zangu, uzuri wa mwanamke chaleti mali na uwe na mume. Mpo nyonyo? Kwa hiyo kama unajiita mzuri, hujaoga maji ya saba, umevalishwa kanga, hujawa mzuri kamili. You still have the something wrong. Support.